Kwa producers ambao wanahitaji kufanya kazi na wafungwa ambao wapo magerezani, hii chance inawezekana Bongo Tanzania. Yes, tulizoea kusikia wasanii kutoka Marekani kama kina Tupac, kina T.I., you name it, huh? Wanapiga, unashangaa mchizi yupo jela, yupo gerezani, lakini ngoma imetoka. Unaweza kujiuliza imewezekanaje? Bongo pia inawezekana. Kamishna msaidizi mwandamizi wa magereza Charles Novat na mratibu msaidizi wa magereza Deodatus Kazinja wanasema kwamba kama utafuata utaratibu na utaenda pale kwa kuomba, unaweza ukapata chance ya kwenda kufanya kazi na wasanii ambao wana vipaji ambao wapo magerezani. Wasikilize washikaji walivyokuwa wanapiga story kwenye Maisha Mseto ya Times FM.
Kuna ruhusa yote labda mtayarishaji wa muziki kwenda kukuta kundi ambao walikuwa labda wana muziki gerezani kurekodi nao na huo wimbo ukaja nje ukacheza?
Ya, nafikiri ni swala la maandalizi.
Maandalizi.
Swala tu la maandalizi. Kama mtu yupo inawezekana mtu akaleta
Linawezekana.
Bwana.
maombi makao makuu ya magereza, yatapimwa, ikionekana inafaa kwa wakati ule, basi inawezekana.
So, kwa producers ambao mnataka kufanya kazi na wasanii ambao wana vipaji ambao wapo magerezani, chance ndio hiyo hapo. Fuata taratibu, utoe hit iwe kali na uje kuingia kwenye historia. Yeah? Ni follow kwenye Facebook, Instagram na Twitter, Snapchat @LilOmmyTV. Tembelea lilommy.com kwa habari kibao za burudani. You already know, eh?